Wakati mimi niliamua kuingia kwa siasa, it was not a very easy thing, kwa sababu katika provincial administration, katika level ya DO watu ni wengi sana, hundreds. Ukienda kwa level ya DC kulikuwa na wengi sana. County commissioners were just 47 in the country. Alafu regional commissioners ni wanane peke yake. And every DO ukiingia kwa civil service una strive kuwa regional commissioner. Na mimi nilikuwa nimerise through all those ranks nikafika regional commissioner. And the president of Kenya loved me so much. Mpaka nikaletwa kuwa regional commissioner wa Rift Valley. I was the youngest RC at that time. And that job pays very well. Mshahara ni mzuri, over 500,000 per month, na kuna pesa zingine unapewa. But spirit ikaniingia, nikasema mimi nitaendelea kwenda kwa siasa. But it was not easy. Roho ilinisumbua kweli kweli. Na kulikuwa na watu wengi including pia ma PS ambao walikuwa wanasema kwamba nataka kwenda kwa siasa. So siku moja nikaja nyumbani, na haikuwa rahisi kuja nyumbani kwa sababu kila saa ilikuwa tu shida ya siasa, security was the people come home very often. So nikaja nyumbani huko Kibolet. I was just staying there alone because my family was in Nairobi. Bwana kana driver yangu tu na security hapo. Na nilikuwa nimeambiwa sasa Natembeya, you have to decide. Maana Rift Valley haiwezi kaa namna hii. Na hujulikani kama unaenda kwa siasa ama unabaki. So nilikuwa nimefika stage ya kuamua. Na nikakuja nyumbani on Saturday. Sasa usiku mimi sikulala because that Monday I had to decide. Asubuhi nikaambia tu driver, let's just go to a church, any church, just drive to any church. Na tukatoka tu, tukadrive from Kibolet, tukaenda Kaplamai na tukaingia kwa church hapo. So tukakaa hapo nyuma, yu anakaa nyuma kwa church, alafu father akakuja, tukaanza mass na akaongea about leadership, about sacrifice, about bila kuongea leo tu, about taking duties of other people, about not just focusing on yourself. And after mass, wakati nitoka kwa hiyo kanisa, roho yangu ilikuwa imetulia. Nikasema now I've made up my decision to go in politics. Na watu walikuwa wanapinga, usiende, oh, utakuwa PS, oh, utakuwa CS, oh, utakuwa nini. That day nikaamua kwamba naenda kuvie for the seat of governor. Na leo tumekuja hapa. Huyu father kwa hii kanisa ni mgeni sana, amekuwa kule Kaplamai. Amekuja juzi tu, I don't think he's even to a month old. Amekuja juzi. Na ile maneno ameongea leo, anasifuna maana watu kwa rais wa Kenya. I'm sure it's a blessing. It's a blessing that's God given it. Hii prayer ambayo aliombea nikafaulu nikakuwa gavana, na ile prayer ambayo ametuombea leo, niko na hakika kwamba utakuwa rais wa sita wa Jamhuri ya Kenya. Ningependa tu hapa, unajua wanasiasa jana tulikuwa na protocol issues, wengine wakakasirika, hata nafikiri wakakurupuka. So ningependa kuita tu hapa mbele wale viongozi wa Trans Nzoia, wale kutoka Kakamega, wale kutoka Busia, wale kutoka Vihiga, except the principals and the elected leaders. The rest of you kuja hapa mbele, na tafadhali utakuja hapa utasema tu jina peke yake na unaketi, kwa sababu ya running short of time. Wacha tu wakuje please. Watu wanataka kujua watu. They want to know who is here. Kujeni, kujeni please. Kuja, kuja haraka. MCS kuja. We are going to take a short mass, 10 minutes. Just say your name and who you are. Then just sit down.
My name is Mwalimu Alvin Mwisi.
The Vice National Chairman wa NAT Kenya kutoka Webuye East, mbunge mtarajiwa.
Mimi ni Profesa Ngome kutoka Bungoma. Nimekuwa naibu wa gavana wa Wangamati, lakini saa hii niko Tuchongareni kitaumana.
Naitwa Mheshimiwa Victoria Zila, ukipenda useme Zila wa Sifuna, kutoka Kakamega County MCA.
Mheshimiwa Daniel Okumu kutoka Mtunu, Kakamega County, MCA Ward.
Praise the Lord. Mimi naitwa Victor Sankara, nyumbani ni hapa Webuye, Sifa Ward, lakini nimesimama kiti ya ubunge huko Kasarani. Asante.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Wakili Faith Nora Lukosi. Mimi ni mtoto wa hapa Trans Nzoia kutoka Saboti, lakini tumeshikilia His Excellency Sifuna wa Kenya kule Nairobi na ninasimama kiti cha ubunge Makadara constituency.
Ninaitwa Mheshimiwa Andrew Butichila, MCA wa State Ward na pia acting deputy Kiminini constituency. Na 2027 mimi ndio mbunge hapa. Mheshimiwa Rais, karibu Kiminini.
God is good all the time. Mheshimiwa Ahmed Weso, MCA Mzendo, karibuni. God is good and all the time. My name is Honorable Dabo Dabo. I'm the incoming Member of Parliament, Kiminini constituency.
God is good and all the time. Mimi naitwa Obed Moya Mahanga, incoming Senator Trans Nzoia County.
Tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Kwa majina naitwa Fred Omido, acting MCA na Biso Ward.
Jina langu ni Moses Wanjala Lupao. Mimi ni katibu wa bunge la kaunti ya Trans Nzoia, mwaniaji kiti cha ubunge eneo bunge la kwanza. Asante.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina anajulikana kama Ambassador Kena Kiliba, naomba kiti cha ubunge kule Nairobi Westlands, na nataka nikuwe mbunge wa rais wetu sisi. Kwa hivyo Your Excellency HD Sifuna, naomba kura yako ili nikuwe mbunge wako na wewe kuwe rais wangu. Asante.
Tumsifu Yesu Kristo. Majina naitwa Laini Sikuku, nasimama kiti cha ubunge pale Tongaren constituency. Kwa wageni ambao wametoka nje, tunawakaribisha nyumbani na huku tuko tayari kutembea na kijana yetu. Thank you. Sifa za Baba daima. Hamjambo? Kisii Afya, Special Elect, I only seeks blessings to our son Sifuna. Thank you.
God is good and all the time. Mimi naitwa Mheshimiwa Sara Rubani, nawakilisha wodi ya kwanza. Sifuna, shikilia hapo hapo.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina ninaitwa Kevina Mayatun, ninatoka kule West Pokot na nimekuja kuwa pamoja na Mheshimiwa Sifuna.
Kwa majina naitwa Eric Wafula, mimi ndio MCA wa hapa, incoming MP Kiminini constituency. Mungu awabariki.
Sifu Yesu Kristo. Kwa jina naitwa Tindi Mabonga, mimi ndio Sifuna, incoming MCA Nyangiri Kabile Ward. Asante.
Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Kwa majina naitwa Francis Wangila. Wakati mheshimiwa anapanda kule bunge, mimi ndio nitakuwa MCA Hospital Ward, na Mungu awabariki sana. Asante Mheshimiwa Gavana, na mimi nitakuwa MCA wako.
Wa Kwanza constituency, na pia nasema President, umeona sasa headquarter ya Western ni Trans Nzoia County.
Tumsifu Yesu Kristo. Majina kamili ni Mheshimiwa Mgeni Seya, standing MP Kuria West. Pokea salamu za Wakuria. God is good and all the time. Kwa majina naitwa Fred Mushila. I'm the MCA aspirant Kilimani Ward, Nairobi. And I'm also representing the Nairobi Youth League Linda Mwananchi as the Secretary General. Kilimani and Dagoretti North ziko Sifunated. Kura zote za ni za Sifuna. Yeah. God is good and all the time. My name is Luka Panda from Kakamega County, Matungu constituency, Kholera Ward, aspirant wa Kholera Ward. Nowadays I'm speaking English.
God is good. Kwa majina ninaitwa Eloelo Elias kutoka Turkana, Senator Aspirant. Karibu sana Bwana Sifuna. Turkana tunakupenda sana.
God is good all the time. Kwa majina naitwa Alex Omekwi, MP aspirant, Turkana North constituency. Karibu Turkana.
God is good all the time. Kwa majina ni Benjamin Ekwame kutoka Turkana Magharibi, MP aspirant. Karibu sana Sifuna Turkana West.
God is good. Kwa majina naitwa Nakwa Leonard Muya, MCA aspirant Turkana North. Karibu Sifuna.
God is good. Kwa majina naitwa Halima Abdi, natoka Vihiga County. I'm the chair Western Kenya Muslim Women Network, na sisi sote tuko mbele nyuma ya Mheshimiwa Sifuna.
Kwa majina ni Archibald Wekesa Nyukuri, aspirant MCA kule Kabulamai Ward Cherangani. Komando na Mheshimiwa Sifuna, Wakenya wamekubali. Asante sana.
God is good. Naitwa Eric Nakhurenya, seneta wa raia, seneta mtarajiwa kule Bungoma. Mimi naomba kura ya Mheshimiwa Edwin Sifuna. Asanteni sana. Mlimnako.
Praise God. Praise God again. Majina yangu ni Peter Musakali, mkaaji wa Embakasi, Nairobi, lakini mwania kiti cha MCA Ndivisi Ward. DNA yangu kila kitu ni Linda Mwananchi.
Sabaheri kanisa, kwa majina ni Odera Odhiambo, President Business and Professionals League, Linda Mwananchi. Nimetoka all the way from Machakos kwa Mheshimiwa Makau na I'm the coming member of County Assembly Kinanie Mathatani Ward. Asanteni.
Praise the Lord. Kwa majina naitwa Ezekiel Boy, nasema gavana Nakuru County.
Jamboni, kwa majina naitwa Margaret Kagwezi, nikiwa mwakilishi wa Sisters of Sifuna Western Region na tukiongozwa na Gavana Osotsi.
Mimi ni mfupi. Bwana asifiwe. Asanteni kwa kuturuhusu kuabudu nanyi. Majina ni Nasamu Flavia nawania MP Dagoretti North.
God is good all the time. Kwa majina ni Harriet Karama, mimi nasimama kiti ya MCA Kinyoro Ward.
Sifa na Maria. Majina ni Violet Mwale, nawania kiti cha MCA Chewani, mama mboga wa Sifuna.
Good morning, church. My name is Teddy Alpha, tumetoka Nairobi, Sifuna ni seneta wetu. At this time, alitu encourage sisi pia tukue kwa hizi viti. I'm vying for MCA Upper Savannah Ward in Embakasi East constituency, Nairobi. Asante.
Kanisa mjambo. Kwa majina ni Gideon Simiyu, mimi ndo naenda kuwa senator ya incoming president Edwin Sifuna pale Bungoma. Tuko kanisani, Mungu anasema tusamehe watu, lakini New Testament version 2027 imeconfirm, inasema the only person Mungu anasema tusimsamehe ni Mheshimiwa William Samoei
Kiti cha MCA West Nalondo Ward. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa majina ni Vincent Lastborn wa Linda Mwananchi pale Embakasi South, na wania kiti cha Imara Daima Ward.
Gen Z Viva! Naitwa Faith Kebuma Mautia, tafuta kiti cha ubunge Nyaribari Chache kule Kisii. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina ni Lea Kanje, all the way from Nyeri, mbunge mtarajiwa wa Othaya constituency, na mlima yote imekubali rais ni Sifuna.
Tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Mheshimiwa Gavana Komando, mimi naitwa Namawanga. Mheshimiwa President, Mheshimiwa Sifuna, kuja kule Webuye East tusukume gurudumu katika ile mtu anaitwa Mzungu. Mungu awabariki sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Mkulima Kimaita, naomba kiti cha mjumbe wa Central County huko Meru. And Sifuna, you welcome and the team, na tunasema ni wakati wetu na ni wakati wa Sifuna. Asanteni. Thank you.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi ni Dr. Fanuel Mwandale nikiwakaribisha Nandi County kama governor, upcoming governor wa Nandi County. Asante.
Sawa, gavana ameniambia nitakuja kuongea, lakini Moses Akamba, niko hapa kwa sababu ya kijana wangu Edwin Sifuna, na tunaenda mbele, watu wasimdanganye. Na nimesema kule Vihiga, Linda Mwananchi. Kama utakuwa kwa Linda Mwananchi, uko nje. So ndugu yangu Sossion, kuja tuende mbele, na mimi sasa Mungu akubariki.
Asante sana. Naambiwa misa ya pili inaanza in the next 7 minutes. Ningependa kuita Mheshimiwa Osotsi ukuje introduce the other leaders very very quickly in the next 5 minutes tumalize biashara.
God is good. I think all the leaders who are members of parliament, wanaweza kuja pia. We do the same thing. Just say your name and your position so that we manage time. But let me start with myself, Godfrey Osotsi, Senator, Vihiga County, and the incoming governor of Vihiga County.
Tumsifu Yesu Kristo. Milele na milele amina. Kwa majina ni Kisai Ombane, mbunge wa Kitutu Masaba kule Nyamira. Ningependa kumshukuru gavana. Mara ya kwanza tulikuja kabla tuanze kuitwa Linda Mwananchi, tulikuwa tunaitwa Kenya Moja. Kwa wale waliobunge waliokuwa pale, ilikuwa mimi na mheshimiwa hapa, tulikuwa tunatetemeka kwamba ungetutwanga viboko, lakini nashukuru kwamba leo tuko hapa, umekuwa ukitushikilia mkono. Asanteni na asante Father kwa ujumbe wa leo.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi naitwa Dr. Jambo Undo, mbunge wa Funyula constituency kule kutoka Busia. Nimefurahi kuja hapa siku ya leo kuabudu na nyinyi, na ninakuja hapa kuombea kijana wetu Edwin Sifuna heri na baraka, tukiendelea safari ya kwenda huko mbele. Father, tunaomba utuombee. Mimi naomba katika Diocese ya Bungoma Mkatoliki, naomba tuombee na tuombee kila mtu, tuwe wanyenyekevu na tufanyie wananchi wa Kenya kazi ambayo Mwenyezi Mungu ametuamrisha tufanye. Asante sana.
God is good and all the time. Kwa majina mimi naitwa Wycliffe Wangamati, nimekuwa gavana Bungoma 2017-2022. Father, sisi tumekuja hapa kukushukuru, uombee kijana wetu. I think the whole country has accepted Sifuna. Sasa wewe tumekuja tu hapa maombi and we want to say thank you. Lakini watu wa Trans Nzoia pia Asanteni sana na Mungu awabariki. Na huko Bungoma tunajua kazi tulifanya na tunarudi tena 2027. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina mimi naitwa Zakaria Baraza, mimi ndio incoming governor wa Bungoma 2027. Sasa rais wenyu Edwin Sifuna atakuwa rais, lakini mimi ndio nitakuwa gavana wake. Kwa leo ninaambia wale watu wote wako Trans Nzoia na wakaribisha Bungoma ili tuweze kukaribisha kijana yetu Sifuna Bungoma. Na mimi nauliza kanisa na makanisa mengine, Sifuna na Natembeya wana majaribio mengi sana. Ningependa muweke maombi yao ili mwaka safari ya 2027 iweze kufaulu. Asante, Mwenyezi Mungu awabariki.
Asanteni sana. Hamjambo watu wa Mungu. Mrembe, mrembe mno. Mrembe Tayes. My name is Crystal Asige. Mimi ni seneta maalum na nyumbani ni hapa tu Vihiga County, Sabatia constituency. But pale bunge mimi nawakilisha kikundi watatu. Moja, walemavu, kwa sababu mimi ni mlemavu. Wengine wamama na vijana pia. And I'm here to support my brother, Senator Sifuna. I'm also here in support of my brother, Senator Osotsi. Wao wawili sana wananisaidia pale bunge sana, wananishikilia mkono hata kama ni mlemavu, hawaoni ulemavu yangu. And I thank God, and I will continue to request the church, sisi sote hapa tuwasaidie, tuwaombe, tuwaombee, na pia let's continue to support people with disabilities hapa hapa Trans Nzoia County, kwa sababu sisi ambao tuna ulemavu, hata kama tuna ulemavu, we are children of God, si ndio? Tafadhali tushikilie mkono hawa wawili, especially Senator Sifuna, na tutembea pamoja. Asanteni sana.
Tumsifu Yesu Kristo. God is good and all the time. My name is Faith Odhiambo. I was the president of the Law Society of Kenya. Nilijua kaka wenu Edwin Sifuna vile alikuwa kiongozi huko Law Society, na wakati nilikuwa nawania kukuwa rais alinishikilia mkono, na sasa Mungu pia amemjalia na nataka kupanda kutoka SG aende wapi? Na sasa kwa hiyo ni tu lazima pia mimi nimshikilie mkono kwa sababu wakati wangu pia alinishikilia. Sasa tuendelee kumwombea, na Father, asante sana kwa hii heshima ya kukubali tuongee kanisani. Kanisa za Katoliki sana sana mnajua hakubaliwi kuongea, so tunakuambia asante sana na uendelee kumwombea. Hiyo maombi yako ulipatia komando, pia ombea Sifuna. Asanteni sana.
God is good and all the time. My name is Pauline Njoroge, and as a Christian, I know that it is God who anoints leaders, and He has anointed one for our generation. So let's continue praying that He gives Edwin Sifuna favor to get to State House and lead us. Thank you.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi naitwa Caroli Omondi, mimi ni mbunge kutoka Suba Kusini. Asante sana Padre kwa maombi yako na baraka. I just want to say one thing. As a Catholic, I'm very proud of our church for standing for the truth and always being on the side of the people. We are very happy with what our Conference of Bishops continuously do in offering guidance and prayers to this country. Thank you very much. God bless you.
Praise the Lord Church. Naitwa Kawira Mwangaza, People's Governor Meru County. Nimekuja kumshukuru Mungu kwa sababu amepeana kiongozi kutoka upande huu, na pia kusema ni asante kwa sababu wakati kulikuwa na Matatizo pale Senate, timu ya baba, viongozi ambao ni senators kutoka upande wa Azimio, hakuna yule aliyeshiriki katika tendo mbaya ambalo lilifanyika Meru. Kwa hivyo namshukuru sana ndugu yangu Sifuna, kina Osotsi, Onyonka na wote wa timu ya baba ambao waliweza kusema mama hana makosa asiende nyumbani. Kwa hivyo mimi niko pamoja na nyinyi, nimekuja kwa support na karibuni sana upande wa Meru. Mungu awabariki sana.
Asante sana. Nimeona viongozi wamekuwa na nidhamu sana. Sasa wacha niseme neno moja, alafu nimuite gavana ambaye ni host wetu atuitie rais mtarajiwa, si ndivyo? So mimi ni kuomba tu kanisa mtuombee ili kundi letu la Linda Mwananchi tuendelee kuwa na nguvu zaidi na pia tushinde viti yetu. Gavana wetu Natembeya arudi tena kama gavana, na wale wote ambao tunatafuta viti pia tupate, na zaidi ndugu yetu Edwin Sifuna aweze kupata ile kitu anahitaji kupata. Nimeambiwa na gavana kwamba nimalize tu, amenipa hiyo nafasi, lakini tuna mheshimiwa mwenzetu amewasili, Senator Onyonka. Karibu kidogo usalamie kanisa tafadhali. 1 minute.
Your Excellencies, wageni mle mko hapa, mimi ni Mkatoliki na tuongee siasa kwa kanisa, lakini muombee Sifuna na Okanga, muombee Osotsi, muombee oh, Kristo Lasige, thank you for coming. Nashukuru nyinyi wote mtuombee, mimi nabeba rosari yangu, asante.
Asante sana. Sasa ni nafasi ya kumkaribisha Rais mtarajiwa Edwin Watenya Sifuna.
Asante sana Mheshimiwa Osotsi na viongozi wote ambao wamezungumza. Father wetu Njogu na kanisa la Immaculate Conception. Tumsifu Yesu Kristu. Tumsifu Yesu Kristu. Kwanza nataka niwashukuru viongozi wote ambao wamefika hapa. Mheshimiwa Kawira amesahau kwamba haku introduce better half wake na anakuanga mtu ya gitaa. Amekaa wapi first gentleman? Baichu. Simama tu wewe. Asante sana. Father, mimi nitakuwa mfupi kwa sababu tuna program ndefu leo. Niliingia hapa nikisikia wanakuita Father Njogu, lakini nimejua majina yako ya M-Pesa kwa sababu umetuambia kuna shughuli ambayo unafanya pale. Kwa niaba ya kikosi kizima cha Linda Mwananchi nishakusukumia 250,000. Ndio nikajua unaitwa James Gashonga. Hata nilifikiria nimetuma kwa wrong number, lakini ni hiyo ya Father Njogu. Mimi nataka niseme kwamba tumebarikiwa sana kushiriki misa na nyinyi leo. Mnavyojua pia mimi ni Mkatoliki na Father, yale masomo haswa somo la kwanza ikanipa nguvu na mimi kwa sababu kama huyo huyo tu Solomoni hata.